Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Malti nitakakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, Mtanzania Fikra Kinifu, Mwana Sports katakio ya michezo na burudani, Bingwa na gazeti Sport Extra. Lakini pia magazeti haya yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema Dr. Magufuli asema amani itawale, awataka Watanzania kuidumisha, kuwapuuza wenye dhamira ya kuchochea vurugu, lakini ataja atakavyotumia miaka 5 ijayo kuvifufua na kuanzisha viwanda. Askofu Shoo Masheikh warejea wito wao wa upendo na mshikamano. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Ajali ya ua mawakala wanne wa Chadema, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini NEC yaongeza muda kuwapisha mawakala, habari unaipata katika ukurasa wa 4. CCM yafunika Pemba na Rais Shein hawaonya, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Kiboya asema ushindi wa Magufuli wa bunge madiwani ni sahihi, ni asubuhi, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Serikali yazindua kiwanda kingine uchenjuaji dhahabu, lakini mashahidi 28 simu 4 kueleza mume alivyomuua mkewe da na Buyoya ahukumiwa maisha gerezani. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema patashika ya mawakala, malalamiko yaibuka kuhusu kuhamishwa vituo vya kuapishwa, lakini waapishaji kutoonekana ofisini. Watano wafa ajalini wakienda kuapishwa. Tume ya uchaguzi yaongeza siku 2 hadi kesho. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Wagombea urais wazidi kuchanja mbuga, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini serikali yaonya viongozi wa dini wanaoipigia debe wanasiasa. Habari hizi pia unaipata kwa ukamilifu zaidi kijipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema vilio kila kona, viapo mawakala, NEC yaongeza muda zaidi, wengine wapoteza maisha wakienda kuapishwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 na wa 4. Lakini viongozi dini watoa msimamo uchaguzi, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Maalim Seif watoa sharti kukubali matokeo, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema JPM asema nitafufua viwanda Moshi, habari unaipata katika ukurasa wa 2. China yataka uchaguzi wa Tanzania kutoingiliwa, habari unaipata pia katika ukurasa wa 2. Lakini viongozi wa dini kufunga siku 3 kuombea amani, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Uhuru ukweli daima, habari kubwa nasema Dr. Magufuli apokewa kifalme Kilimanjaro, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mwinyi asema wapinzani Zanzibar wameshashindwa, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini mambo sasa aonya ole wake atakayeingiza nchi kwenye machafuko, habari unaipata katika ukurasa wa 6. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema JPM akoshwa na mapokezi Moshi, agusia wapinzani walivyoanza kugombana wao kwa wao, lakini ahidi neema kwenye viwanda, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Kizungumkuti mawakala, NEC yaongeza muda wa kuwaapisha, lakini Chadema watoa kauli, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Anayetuhumiwa kuwa mke na kumchoma kwa mkaa aeleza mazingira ya mauaji, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa inasema ndo hivyo, show kali zinaanza, Kaze anza mkwara mapema, Msimbazi mbona kazi wanayo, lakini Mugalu asipofunga anaumwa. Nao Simba Sports Club yapeleka majina 25 CAF. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport. Bingwa, habari kubwa inasema Dube awatega Mo Dewji na GSM, lakini kivumbi VPL leo kiteleza Kwishnei. Kigogo Yanga amtabiria Magufuli. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Bingwa. Sports Extra, habari kubwa inasema Kaze aliamsha Yanga, ataka mabao ya Kijerumani, polisi kazi wanayo leo, lakini ikipoteza pasi fine apiga stopu chipsi zege. Lakini Chris Mugalu asema nitafunga mabao 15. Prisons dhidi ya Simba ubishi kumalizwa leo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Sports Extra. Majira katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Simba na Prisons zatunishiana misuli, lakini Yanga kumpeleka Balama nje kwa matibabu. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Prisons na Simba ni namba 2, lakini Mwakinyo asema mleteni kiduku, kazi naye ni kazi, kazi leo Uhuru. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema makocha Simba na Yanga watema upupu ligi kuu, lakini Messi aweka rekodi UEFA, nao Polisi Tanzania yaitisha Yanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Simba na Yanga vita nafasi ya pili, lakini Azam yapania kubadili historia. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima. Habari kubwa inasema Simba na Yanga mzigoni leo, lakini Itimana atoa sababu ya kuboronga, naye Snura Msechu Kala waiteka Mtwara. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu ni gazeti ambalo inatufungia magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Simba na Yanga zitamudu gwaride la kijeshi, lakini Pazi kurasini za tamba kikapu NBL. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo na Michael Muhina. Nikutakia siku njema.